Tundu Antipas Mughwai Lissu imeitwa au imetajwa katika Mahakama Kuu Kanda au masijala ndogo ya Dar es Salaam. Kulikuwa na swala ya msingi ambayo imejitokeza kwamba mshtakiwa mzima wa mashtaka yale ya awali au mwenendo wa mchakato mzima wa jinsi ambavyo yeye ameweza kutoka mahakama ya hakimu mkazi wa Dar es Salaam Kisutu na kuweza kuletwa hapa katika Mahakama Kuu ya hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo anapinga jinsi ambavyo ule mwenendo wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ulivyokwenda na jinsi alivyoletwa hapa. Anafikiri kwamba kuna vipengele muhimu sana vya kisheria ambavyo vinatakiwa vizingatiwe, vinatakiwa havikuzingatiwa. Moja kubwa ambalo amelizungumzia leo, kwa sababu mshtakiwa mkumbuke, ameamua kujiwakilisha yeye mwenyewe. Yeye ni wakili mbobevu ambaye ana zaidi ya miaka 23 ya uwakili, lakini ana timu yake ya wanasheria ambao ni kama watafiti, timu ya watafiti ambao wanamsaidia, na mahakama imekubali kwamba ajitetee mwenyewe na vile vile hiyo timu ya wanasheria wasaidizi wake wawepo mahakamani, mbali ya kwamba hawataingia kwenye rekodi za mahakama. Sasa anapinga kwamba yeye alishikwa, anaeleza mahakama kwamba alishikwa katika wilaya ya Mbinga mnamo tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 na akaendeshwa usiku mzima kutoka kule na kuletwa hapa Dar es Salaam, na mwisho wa siku tarehe 10 ya mwezi wa 4 akafunguliwa mashtaka. Sheria inaagiza kwamba kama mahakama ya hakimu mkazi au wilaya inakuwa haina mamlaka na mtu ameshikwa katika eneo, basi kama kesi hiyo inapelekwa Mahakama Kuu, ile mahakama ambako mtu ameshikwa alishikiwa ndio ambayo ina mamlaka. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, hoja ambazo mwenyekiti anazipeleka ni kwamba alitakiwa yale mashtaka ya awali ambayo yalifanyika Kisutu yatakiwa yafanyike katika mahakama ya wilaya ya Mbinga. Hiyo ni hoja ya kwanza ambayo haijakamilika. Baadaye ikaonekana kwamba nyaraka za rekodi ambazo alikuwa nazo, ule mwenendo wa kesi alikuwa amepewa tu ya kuanzia tarehe 18 mwezi wa 8 2025. Kumbe zile rekodi za kuanzia tarehe 10 mwezi wa 4 mpaka tarehe 18 alikuwa hajapewa. Baada ya mahakama kuona hilo, ikawa imeamua kwamba apewe hizo nyaraka ambazo zilikuwa ni nyingi, za kwenda mpaka kurasa 100 na kitu. Mwisho wa siku amepewa, lakini amezipata saa 10 kasoro dakika 8, na kwa kuwa mahakama ilikuwa inaanza saa 10 na dakika 10 ya jioni hii kuweza kuendelea, inaonekana kama muda ambao ameupata ni mfupi, lakini katika muda mfupi ambao ameweza kuipitia kupitia ule mwenendo, ameona kama kuna vitu ambavyo vinapungua, kwamba ile nyaraka ya kwanza na nyaraka ya pili zina utofauti. Kwa hiyo amekuwa anazungumza mahakama tu kwamba huenda kuna kama kugushi au kuvuruga mwenendo wa, au ule mwenendo wa mahakama, ule muhtasari wa mwenendo wa kesi. Na hizo hoja ambazo ataendelea nazo kesho, ameomba kwamba apate nafasi ya usiku wa leo kuweza kuendelea kusoma na kuhakiki zile nyaraka na kulinganisha, na mwisho wa siku kesho atakuwa na hoja yake za kuweza kuendelea. Cha msingi tu ni kwamba mwenyekiti ameleta mapingamizi mawili. Anapinga mamlaka ya mahakama hii kuweza kusikiliza shauri hili kwa sababu inatokana kwamba ule mwenendo mzima jinsi ambavyo kesi iliendeshwa katika ile mahakama ya awali pale Kisutu haukuwa sahihi, na kwa maana hiyo alicholetwa hapo mahakamani hakusaidiwa kutoka kuleta jinsi alivyoletwa. Na hoja ya pili vile vile inapinga taarifa ile ambayo amekabidhiwa, ambayo hiyo nyaraka 108, lakini hiyo hoja ataizungumza kwa urefu hapo kesho. Kwa hiyo kesi imeahirishwa hadi kesho saa 4 mchana, yaani kesho siku ya tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2025. Asanteni.